Shagala bagala yani out of balance, balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance. Ukweli ni upi?
Wanaume za watu, si ndio eh? Wewe unataka kuchukua wanaume za watu? Sasa leo nataka unionyeshe.
Balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance. Ukweli ni upi? Maana leo mi nataka ni ujue, nyuma ya pazia kuna kipi? Leo mi nataka nifichue, mara mambo yapo out of balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance, balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance, out of balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance, balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance.
Naomba uniambie ukweli mama yangu. Ni nani waliokufanyia hivi? Usiogope. Uko na mimi sasa hivi. Wewe kuwa mwazi tu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukugusa. Wala hata usipate tabu. Wewe taja jina tu.
Yaani
Mama, niambie basi, kuna tatizo?
niseme nini? Nimeshawaambia mimi sikumuona, nimejikuta nimefungwa tu.
Lakini mama,
Juli, hebu mwache mama azungumze mwenyewe. Mama, we sema tu ni nani? Uko na mwanao hapa gentleman. Yeye atajua jinsi gani anadili naye. Kuwa free mama yangu. Sawa mama.
Lakini mama ulitaka kuniambia. Mbona tena umegaili ghafla?
Hivi nyie watu mnachotaka mimi niongee ni nini hasa? Nimeshawaambia mimi sikumuona. Kama hamnitaki hapa nyumbani kwenu, it is okay, naweza nikaondoka tu. Nisije nikafa hapa bure. Niyo nalekuwela geki, naleta kanauli elelo yeneye, nengegeta hena nanokaga.
Kuna mtu namuulizia hapa. Anaitwa Julaze.
Wewe nani kwanza?
Vipi bwa shemeji, mbona kistoni tena?
Waje vipi? Mbona tulitoa watu wasioeleweka mtaani hapa?
Tula mdogo wangu.
Bora nimekuona bwa shehe. Nahitaji kuzungumza na wewe kidogo. Yaani nashindwa kabisa kumuelewa. Amekuwa sio mtu wa kufunguka. Na tangu tupate mtoto amebadilika sana. Sasa bwa shehe, nilichotaka kukijua kutoka kwako, kwani nyinyi mpo vipi kama familia? Na hawa wazazi wenu wako wapi?
Yeye amekwambia ukweli, ila mimi sio mtu wa kukaa sana maskani. Nilishasepa kitambo sana baada ya mshua tu kuoa.
Ila nilikuja kupata taarifa kwamba Maza ameweuka. Na Mshua alikuja kunywa sumu baada ya kusikia mke wake ameweuka.
Bwana, poleni sana basi.
Shapoa bwana, mjadala umefungwa.
Hey. Vipi? Sasa ilizi nani atakuwa ameweka sahihi ilizi humu ndani?
Baby, haya mambo yakiendelea katika hii nyumba sitoweza kukaa. Ni hali niondoke kwetu. Siwezi kukaa nyumba ambayo ina mailizi, mauchawi na mashetani.
Okay, oh, baby, please, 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 please.
Siwezi. I can't.
Sikiliza. Tulia basi kwanza, sawa? Haya mambo tutajaribu kuyafuatilia alafu yataisha, sawa?
Mimi kuna mtu namtia mashaka.
Nani?
Hii kitu si bure. Mimi nakwambia baby.
Nani ambaye anaweza kuingia humu ndani akafanya hivi?
Sasa ifike muda, changanua akili yako. Kuna muda uwaze, tanua hiyo akili yako, tanua ubongo mme wangu. Unashindwa kujua nani alofanya vile? Eh? Changanua hiyo akili yako. Itafika hatua hata wewe utafanywa msukule, mimi nibaki mjane katika hii nyumba. Na ndio unachokitaka.
Sasa msukule tena? Okay. Mimi nashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Sabra. Sifunguki, unahisi nini yani? Ni nani?
Mimi kuna mtu namtilia mashaka.
Nani?
Kuna mtu namtilia mashaka.
Nani?
Haya mauzauza kwa nini hayakutokea tangu kitambo? Kwa nini sasa hivi ndio haya mauzauza yanatokea katika nyumba yangu? Kwa nini hayakutokea tangu mwanzo?
Bado nakuwa sielewi. Kutokea tangu nini? Sijakuelewa. Umesema kuna mtu
Baby, ningeweza kusema kwamba Julie, ila Juliet ni mfanyakazi wa kitambo na niko naye humu ndani ni muda mrefu, miaka na miaka, binti yangu wa kazi. Kama huu uchawi na ushetani angekuwa anafanya yeye, ningeshagundua tangu kitambo. Na ndio maana anasema Juliet hahusiki, ila kuna mtu namshuku katika hii nyumba.
Sabra. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mama yangu mimi ni mchawi, si ndio?
Mimi nimeelezea tu, ila sijajua wala sijamtilia mashaka yoyote, ila nimesema kwa sababu haya mambo hayakuwepo kitambo, najiuliza kwa nini sasa hivi. Hapo akili kichwani mwako, ila nimesema tu.
Sasa mama, inabidi ujiandae, maana Dr. Jimmy muda wowote anaingia. Ikifika leo, kesho unaweza kuonana naye.
Kwani hakuwepo?
Ni kweli alitoka kidogo nje ya mkoa kikazi, lakini hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo wewe uwe tayari.
Mimi hata saizi ukiniambia naondoka, niko tayari.
Kweli.
Sina shida.
Juliet! Juliet! Wewe Juliet! Wow! Juliet! Wow!
Wewe Sabra, vipi? Mbona unapiga kelele unamuita Juliet yani adhifu? Kuna shida nini? Tatizo?
Nisikilize nikwambie, humu ndani kuna michezo tofauti inaendelea. Sasa nikimshtumu mtu hapo nyuma haikuwepo, ila sasa hivi naona kuna mambo yanaingiliana humu ndani.
Sasa huyo Juliet si unaweza tu kumuita kistaarabu akakusikia na mkazungumza?
Humu ndani kuna michezo inayoendelea wiki. Kuna michezo inayoendelea ambayo mimi sijui. Haya mambo yakuwepo tangu hapo mwanzo. Kwa nini sasa hivi vitu vyangu vipotee? Kwa nini? Eh? Silver yangu imepotea mwenyewe nilikuwa naipenda na kuitegemea. Kwa nini ipotee kwa kipindi hiki?
Wewe una uhakika gani kama Juliet ndo amechukua?
Nina uhakika. Sikia nikwambie wewe. Twende ukanionyesha kwenye begi lako. Kama kuna hiyo cheni yangu, utahama katika hii nyumba. Yaani wewe ukaniletea upumbavu kwenye hii nyumba. Yaani hapo mnaniletea. Na una bahati. Ila bado sijajiridhisha.
Hivi wewe Sabra, utaacha nini tabia zako za kuhukumu pasipokuwa na sababu? Unaona sasa hivi umemsingizia mtoto wa watu au umekagua hakuna?
Na na bahati sana. Hapa bado sijajidhihirishia. Mpaka nitajua kama kuna chocho ambayo umeificha, nitajua. Na bado sijamaliza. Nani kakwambia mimi nimemaliza? Na nataka kwenda kulikagua begi la mama yako.
Unavuka mipaka eh?
Twende ukachukua begi la huyu mama.
Sabra!
Twende. Zangu, nitaondoka hapa.
Wewe mwanamke nisikilize. Ukikagua begi la mamangu na endapo utakuta hicho unachokitafuta hakuna humu, ujue mimi na wewe tumeishia hapo.
Potelea mbali.
Ha?
Shawi, mailizi yako kwenye hili begi la huyu mama yako. Mamangu mzazi.
Wewe.
Angalieni. Mailizi.
Mama.
Mungu wangu wewe. Wewe mama ni mbaya. Ni mbaya. Jalala mparamia ukuta wewe. Utaondoka kwenye nyumba. Utaondoka. Shirikina mkubwa wewe.
Sasa nitafanya nini bosi Liki amini kama mama yake anasingiziwa? Kwanza alianza kunisingizia mimi nimemuibia cheni. Mara kaona madawa kwenye begi. Hapana. Yule dada ndo amefanya mama aonekane mbaya. Hamna. Dada ndio atakuwa ameweka.
Ukiona mtu anatembea barabarani alafu anaongea peke yake, hiyo ni dhahiri shairi anaelekea kuwa chizi au amekuwa chizi kabisa. Vipi mwenzetu? Ulishakuwa chizi?
Usinitishe bana. Kwanza hapa nilipo nina mawazo yangu.
Mawazo? Mawazo ya nini tena?
Hivi kwa nini binadamu ni wabaya?
Hebu ngoja. Ngoja nijaribu kuelezea kidogo hapo sasa. Binadamu ni wabaya kwa sababu wanatendewa ubaya. Unaionaje hiyo?
Na ubaya ni nini?
Ubaya. Ubaya ni ile hali ya mtu kuwa na hasira akaamua kumtendea mwenzie ubaya. Huo ndio ubaya. Vipi? Mbona leo unaniuliza sana maswali ya shule ya msingi? Uko sawa?
Usijali, kwanza hayakuhusu.
We Juliet. We Juliet. Juliet. We Juliet wewe. Ah, kumbe wewe ukimaliza shida zako unakata kona. Mimi nikiwa na shida zangu uzisikilizi ng'o. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia leo mimi na wewe it is over uncle. Sitaki tena mazoea na wewe. Kwa sababu nishakuona wewe unakuwa unaniona kama mimi najipendekeza kwako, kama vile najibembelezesha kwako. Siku ukiniongelesha wewe binti wewe, fuko la nyanya wewe, na kushusha na kupandisha, afu na kupiga mtama na kuacha. Eh? Nishaanza kuongea peke yangu. Watu wanaweza wakasema nimekuwa chizi. No, I'm a gentleman, I can't be chizi.
Usinichukie mwanangu, unajua kabisa mimi sio mchawi.
Mama, hebu niache sawa? Nakuheshimu sana na ndio maana sijazungumza kitu mpaka sasa hivi. Sasa wewe endelea kunitekenya.
Lakini unajua mimi sio mchawi.
Kaa kimya wewe, unataka kuzungumza nini? Unasemaje wewe sio mchawi ikiwa matunguli yamekutwa kwenye begi lako? Yaani wewe mama, umetoka huko ulikotoka, umekuja hapa kwa kigezo cha kwamba unakuja kuonana na daktari. Umekuja kuniloga. Nimekosea nini wewe?
Unajua mimi sio mchawi.
Nini? Sio mchawi vipi? Sio mchawi vipi na matunguli yamekutwa kwenye begi lako? Kimya! Na ushukuru tu kwamba wewe ni mama yangu mzazi. Lakini ingekuwa ni vinginevyo, sijui nilikuwa nakufanya nini leo. Alafu tena uyaambie hayo matunguli yako ya kutibu haraka urudi nyumbani kwako.
Pole mpenzi wangu, haya ni matatizo ya muda tu, naamini yote yatapita.
Sijui ni kwa nini Mungu ameamua kunipitishia katika majanga ya design hii.
Usijali, mimi nipo na wewe bega kwa bega, na ahidi tutavuka salama hili janga, maana mama anavyosisitizia kufanya maombi na ni mtu anayefanya ibada na kwenda kanisani, kumbe ni mchawi mkubwa.
Sabra, naomba usirudie tena kumuita mama yangu mchawi. Unaelewana?
Yaani baby, na wewe unamsapoti kabisa mama yako. Sikia nikwambie, ujio wa mama yako kwenye hii nyumba ni wa tofauti, mume wangu. Ninamtilia mashaka dhahiri kwamba amekuja ana mpango mwingine. Na hizi mimba zangu unazoziona zinatoka asubuhi, mchana na jioni, tena zinatoka kwa njia ya ajabu tu. Nina mashaka naye. Yaani mama yako ni mchawi, na kwa sababu mchawi hana sababu.
Shut up!
Kweli ni upi? Maana leo mi nataka ni ujue, nyuma ya pazia kuna kipi? Leo mi nataka nifichue, mara mambo yapo out of balance, out of balance, shagala bagala, yani out of balance.